Kodi. Wengine wamebananishwa, wanafunzi wao hawana school fees, wengine hata mlo wa leo hawajui. Lakini kwa tendo hili, Yesu alimwambia mtu mmoja, kwa tendo hili walilolitenda leo mbele ya madhabahu, mbele zako Mungu na mbele ya mkurugenzi wetu wa wanaume jimbo la Kinondoni, naomba umkumbuke kila mmoja asijute vile amekutolea, na wale waliotoa wakapokea, wale wasiotoa wajue kwamba baraka zinamfuata mtu aliyetoa. Yule aliyetoa akabarikiwe, ili yule asiyetoa siku nyingine akiona mwenzake anabarikiwa asiwe nyuma katika kutoa. Na bariki kundi ile endelee kushikamana, watoto wao waponywe, miradi yao iponywe, mipango yao iponywe, maombi yao yajibiwe, kila wanachogusa kwa mikono yao kibarikiwe na kufanikiwa. Wewe wanaume walioitwa heri, waliobarikiwa, waliostawi katika maeneo yote. Wengine wanahitaji kununua viwanja wakapate, wenye viwanja wakajenge, wasio na magari waanze kupata pikipiki na kadhalika na magari. Haja za mioyo yao zikatimie, kwa sababu wamekutumikia Mungu leo. Kwa pesa hii itanibeba, itanisapoti, nitakuwa nawakumbuka na kuwaombea, kwa sababu tayari wameingia kwenye ua wangu wa ndani. Naam, na huduma hii maana yake wamepunguza ule mzigo. Kwa sababu hiyo sehemu ya baraka iende kwao, ishuke toka mbinguni, kwa sababu sababu ya kuwabariki imeonekana. Kumbukumbu ya sadaka hii itawabeba siku ya shida, siku ya kilio, siku ya maangamizi, siku ya njaa, siku ya tabu, siku ya magonjwa, siku ya kukosa pesa. Wewe utadraw kwenye akaunti hii. Na wabariki viongozi wao, waendelee kushikamana na kuelewana, wasione tabu wanapohamasishana kwa ajili ya kuongeza mfuko wao, ili kwa baraka na kubarikiwa wao, katika jina la Yesu Kristo. Mbele ya mkurugenzi, wasikose kwenda kwenye kongamano la jimbo, wasikose kwenda kongamano la taifa, maana ni sehemu katika kurugenzi hapa Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo nimewabariki wote, tuseme amen.